GCV wa Kiarabu au wanaotaka kuwa mabalozi. Swali la kwanza, ni mipango gani kuhusu usalama na ulinzi wa miamala kwenye mtandao wa Pi ili kuhakikisha usalama wa fedha za watumiaji dhidi ya vitisho vya kimtandao vinavyozidi kuongezeka? Jibu la kwanza, sina ujuzi wa kina kuhusu masuala ya kiufundi, hivyo naweza tu kushiriki mtazamo wangu kwa rejea yako. Ninapendekeza kupata msaada wa kitaalamu kwa suala hili. Hapa kuna aina tofauti za mashambulizi ya kimtandao. Moja, shambulizi la malware. Hii ni mojawapo ya aina za kawaida za mashambulizi ya kimtandao. Mbili, shambulizi la phishing. Mashambulizi ya phishing ni maarufu na yameenea. Tatu, shambulizi la neno siri. Nne, shambulizi man in the middle. Tano, shambulizi la SQL injection. Sita, shambulizi la denial of service. Saba, insider threat. Nane, cryptojacking. Mashambulizi yote haya ni kutoka Web 2. Mtandao wa Pi unaweza kuzuia aina hizi za udukuzi wa kimtandao kwa ufanisi. Hata hivyo, mtandao wa Pi unakabiliana na vitisho vingine au hatari, kama vile kusahau neno la siri la mkoba wako au kufichua neno la siri la mkoba wako. Ikiwa hili litafanyika, unaweza kupoteza Pi yako. Swali la pili, ni mipango gani mliyopanga kuhakikisha utulivu wa thamani ya Pi kadiri idadi ya watumiaji inavyoongezeka na matumizi yake yanavyopanuka, na ni mikakati gani mtakayochukua ili kudumisha uwiano kati ya usambazaji na mahitaji bila kuathiri vibaya thamani ya sarafu? Jibu la pili, kwanza kabisa nataka kukurekebisha. Tunaita GCV thamani ya makubaliano ya ulimwengu ambayo si bei. Thamani inahusu dhana ya sarafu wakati bei inahusu mali, bidhaa zinazouzwa. Hata hivyo, Pi haipo kwa ajili ya kuuzwa. Dola 314,159 ni kipimo cha thamani kwa mali zote, dhima na usawa kutoka kwa mtazamo wa kihasibu. Nimefanya uchambuzi wa kina katika makala 51 ambayo unaweza kusoma kwa maelezo zaidi. Hata hivyo, hapa kuna muhtasari wa jinsi tunavyopanga kuhakikisha utulivu wa thamani ya Pi. Pi inachukuliwa kama sarafu badala ya chombo cha uwekezaji, hivyo thamani yake haijulikani na usambazaji na mahitaji ya soko la kubadilishana ambalo linaitwa bei. Ili kuanzisha bei, tumeweka enclosed mainnet kwa miaka 3. Hivi sasa tuna GCV moja tu ambayo ni sawa na dola 314,159. Mchakato huu unafanana na sarafu za zamani ambapo serikali ilianzisha sheria kuhusu uzito wa shaba au fedha katika sarafu. Vivyo hivyo tunafafanua thamani ya Pi kama dola 314,159. Wakati Open Mainnet itakapofunguliwa, thamani itafungwa katika GCV ili kuhakikisha thamani ya Pi ni sawa kwa biashara zote. Utulivu huu ni muhimu kwa maendeleo ya mfumo wa kiuchumi, kwani biashara zina wasiwasi juu ya kutokuwa na uhakika. Tumekamilisha awamu ya awali ambayo inaweza kulinganishwa na kutengeneza sarafu kwa kufafanua Pi moja kuwa ni sawa na dola 314,159. Lengo letu la kuhamasisha biashara nyingi zaidi kujiunga ni kuhakikisha utulivu wa thamani hii kuelekea Open Mainnet. Hii ndiyo sababu tunasisitiza hitaji la elimu na mabalozi wa GCV wa mfumo wa ekolojia. Kazi yako sio tu kwa ajili ya Open Mainnet, bali pia kwa awamu ya baada ya Open Mainnet, kuendelea kuwaelimisha waanzilishi ili wasiporomoshe Pi katika soko la kubadilishana, kuruhusu matumizi ya Pi. Pia naamini kuwa baada ya Open Mainnet, mchakato wa KYC na migration utachukua muda na kipaumbele kitatolewa kwa mikoa iliyo na mifumo mingi ya ekolojia na biashara zinazokubali malipo ya Pi. Swali la tatu, kuhusu mchango wa Pi katika ujumuishaji wa kifedha katika maeneo yenye ufikiaji mdogo wa huduma za kawaida za benki. Jibu la tatu, sifahamu kabisa unachomaanisha. Sidhani Pi ina uhusiano wa moja kwa moja na mfumo wa benki. Hakuna haja ya benki ili uweze kutumia Pi. Pi inaweza kuchukua baadhi ya majukumu ya benki tunapozungumza kuhusu malipo na uhifadhi. Pioneer wengi wamechanganyikiwa kuhusu GCV ya Pi ya dola 314,159. Walidhani haiwezekani kwa sababu walidhani ni nani anaweza kununua Pi kwa bei hii. Kwa kweli Pi haikuundwa ili uze, imeundwa kwa ajili yako kuitumia kama sarafu. Kwa hiyo hakuna haja ya mtu kununua Pi yako. Nimeona mchakato wa kubadilisha Pi kuwa pesa taslimu. Hivyo baada ya Open Mainnet, ikiwa waanzilishi wanahitaji fedha za fiat, wanaweza kwenda kubadilisha kutoka kwa wabadilishaji hawa. Bila shaka, wengine wataenda katika soko la kubadilishana kuuza. Lakini kwa kuwa bei ya Pi itakuwa imara ikiwa tuna mfumo wa ekolojia wa kutosha kuiunga mkono, bei itakuwa imara na hakuna maana ya kufanya biashara ya kubashiri.
Hii ndiyo sababu ninasisitiza kwa nguvu waanzilishi wote wachukue hatua kuunga mkono mpango wa biashara wa Pi Core Team. Hii ni kwa ajili ya mafanikio ya muda mrefu ya Pi baada ya Open Mainnet na itasaidia mkoa wako kupata KYC zaidi na migration. Swali la nne, baada ya mtandao kufunguliwa, je, tutaendelea kufanya kazi kwa sababu bei ya Pi inaweza kuwa imeanzishwa? Kazi yetu ni ipi baada ya mtandao kufunguliwa? Jibu la nne, tumechapisha GCV Community Charter. Tafadhali isome kwa undani. Nimefanya marekebisho ya mkataba huu na ninatoa kazi ya muda mrefu ya mabalozi wa GCV ambayo ni pamoja na elimu ya pioneers baada ya Open Mainnet na jinsi ya kusaidia biashara za ndani, mashirika ya misaada au miradi mikubwa ambayo inaweza kuimarisha mtandao wa Pi. Jamii ya GCV itaendelea kuwepo. Hii ni nyumba ya pioneers. Baada ya Open Mainnet, tunahitaji kuwaongoza pioneers kuchangia kwa nchi zetu na jamii. Swali la tano, ni hatma gani ya wale ambao akaunti zao hazijathibitishwa kabla ya mtandao kufunguliwa na ambao ni mabalozi wa GCV, na wanawezaje kufaidika wakati mtandao unapofunguliwa? Zaidi ya pioneers milioni 45 hawatapata KYC na zaidi ya pochi milioni 50 hazitahamishwa wakati wa Open Mainnet kwa mujibu wa Pi Core Team. Hii ni mikakati ya Pi Core Team ili kulinda mafanikio ya mtandao wa Pi baada ya kuzinduliwa kwa mainnet. Mkakati unahusisha kutumia kundi dogo la waanzilishi kujaribu usalama wa mainnet na inahitaji waanzilishi wote kushirikiana kujenga mfumo wa kiuchumi wenye nguvu ili Pi itumike kama sarafu. Vinginevyo, kama idadi kubwa ya pioneers wanaomiliki Pi wataamua kuuza kwenye soko la ubadilishanaji, mfumo wa kiikolojia utaathirika na hii itaathiri mafanikio ya Pi katika kutimiza malengo yake. Kwa hivyo, ikiwa tunataka kuhakikisha usalama na mafanikio ya Pi Network, mchakato wa pioneers wote kupita KYC na kuhamisha pochi zao unahitaji kuharakishwa hata baada ya uzinduzi wa mainnet. Ni lazima tuwachukulie pioneers kwa umakini katika kuwapa elimu kuhusu white paper na kuendeleza mfumo wa ekolojia. Hii ndiyo sababu nimeanzisha mfumo wa mabalozi wa GCV ili kutoa elimu kwa pioneers na kuwasaidia kulingana na maono yaliyoainishwa katika white paper. Pia tunalenga kuhamasisha biashara zaidi kujiunga ili kusaidia kuimarisha bei ya Pi. Ninapozungumzia Pi kwenye soko la ubadilishanaji kwa mauzo, natumia bei, na ninapozungumzia Pi kama sarafu, natumia thamani. Mabalozi wa GCV hawajaajiriwa na Pi Core Team au GCV Core Team. Nafasi hii ni ya kujitolea. Hakuna faida wala malipo ya kifedha. Tunatoa muda wetu na rasilimali ili kusaidia mafanikio ya Pi Network. Naamini hii ndiyo faida kubwa zaidi. Hata hivyo, naona kuwa Pi Core Team ina programu ya mshawishi, yaani Influencer Program. Ukipewa nafasi kama mshawishi kwa mujibu wa Pi Core Team, watatoa zawadi au faida fulani ambayo nahisi huenda ikakupa fursa ya kupita KYC. Kwa kweli, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu KYC. Kazi yako ni kusaidia jamii kuzingatia sheria na kusaidia Pi Network kuwa salama na yenye mafanikio. Pioneers wote watapata KYC. Kazi yetu ni kama kuweka mafuta kwenye gari ili gari liweze kusafiri. Bila mafuta, gari halitasogea. Kwa hivyo, kama unataka kupata matokeo ya KYC lazima ufanye kazi yako ambayo nimeiweka kwenye Twitter yangu kuhusu kile ambacho pioneers wanapaswa kufanya ili kujenga imani ya Pi Core Team kwetu ili waweze kufungua zaidi KYC, migration na Open Mainnet kabla ya mwisho wa mwaka. Ninashangazwa na uelewa na hamasa ambayo wengi wenu mmeonyesha kuhusu dhana ya GCV. Hata hivyo, nimegundua kuwa baadhi ya pioneers hawana uhakika kuhusu sababu za bei ya juu ya GCV na wanaona kuwa bei hiyo ni ya juu sana na haiwezi kufikiwa. Hili limeleta wasiwasi kwamba bei kama hiyo inaweza kuwakatisha tamaa wanunuzi watarajiwa. Wengine wamefikia hatua ya kuniomba niwanunulie Pi zao ili niwathibitishe kuwa ninaunga mkono GCV. Walidhani kuwa mfanyabiashara hawezi kumudu GCV. Maswali haya yote yanatokana na ukosefu wa maarifa. Hawafahamu Pi ni nini. Kwa hakika tunaweza kuifanya GCV kuwa mafanikio makubwa bila ya kuhitaji pesa za ziada kutoka kwa wafanyabiashara. Kama nilivyoeleza kwenye mkakati wetu wa malipo ya sehemu ya Pi, tunaweza kuwasaidia wafanyabiashara kuongeza mauzo na kuzalisha faida zaidi za fiat, na pioneers wanaweza kunufaika kwa kulipa kwa fiat kidogo kwa bidhaa zao za kila siku. Pia tumeunda takwimu za GCV karibu milioni 3. Ni muhimu kufafanua kuwa dhamira ya kuweka thamani ya GCV ya Pi juu ni kuzuia ununuzi wa kubahatisha na kusisitiza kwamba Pi haijaundwa kama chombo cha uwekezaji au kubahatisha.
Zaidi ya hayo, nimegundua kuwa baadhi ya wamiliki wa sarafu za kidijitali wameonyesha hofu kuhusu mafanikio yanayowezekana ya Pi, wakihofia kwamba yanaweza kuathiri thamani ya sarafu zao. Na huenda hii ndiyo sababu wengi wao walishambulia Pi na GCV. Ningependa kujibu na kusahihisha maelewano haya potofu. Pi haijaundwa kwa ajili ya biashara ya kubahatisha kwenye masoko ya kubadilishana kwa madhumuni hayo. Badala yake, imekusudiwa kuwa kigezo kwa sarafu zote za kidijitali na sarafu za fiat kutokana na asili yake thabiti inayoungwa mkono na mfumo madhubuti wa ekolojia. Kwa hiyo tafadhali jisikieni huru, kwani Pi haitashindana na sarafu unazomiliki. Kwa wale wanaoona Pi kama mali ya kubahatisha, mkakati wa GCV unaweza kwa hakika kufanya kama kizuizi kulingana na lengo letu la kuzuia ununuzi wa kubahatisha. Pia ni muhimu kwetu kuelewa dhana ya uandaaji wa sarafu ambayo tumeikamilisha kwa mafanikio. Katika nyakati za kale, serikali ziliamua uzito wa metali za thamani kama dhahabu, fedha au shaba kwenye sarafu, si kwa ajili ya watu binafsi kununua kiasi kikubwa cha metali hizo na kuuza ili kupata faida, bali kama kipimo cha bei ya bidhaa. Vivyo hivyo, Pi imewekwa kama sarafu na thamani yake inabainishwa na pioneers badala ya nguvu za soko la kawaida. Mbinu hii inayojulikana kama uandaaji wa sarafu inakusudia kubadilisha fikra za pioneers kutoka kununua tu hadi kuelewa dhana ya uandaaji wa sarafu. Kwa kuzingatia haya, itakuwa busara kuepuka kutumia mifano inayohusiana na bei ya bidhaa za kawaida au uwekezaji, kwani Pi inafanya kazi ndani ya mfumo tofauti. Hata hivyo, ni sawa kulinganisha na Bitcoin ili kupima thamani ya Pi, ambayo tunaamini ni kubwa zaidi kuliko ile ya Bitcoin. Angalizo: uchambuzi huu ni maoni yangu binafsi tu. Ni kwa ajili ya elimu ya jamii au marejeleo. Sihusishi Pi Core Team.